Na kitu kingine nataka niambie watoto wangu, watoto wazuri, katika hii dunia huwezi ukapata mume mkamilifu wala ukapata mke mkamilifu. Mkamilifu ni Allah tabaraka wa taala, bali tu tunazidiana tabia. Kuna mbaya za zaidi na kuna za kawaida. Ni kujua tu jinsi ya kuvumilia hiyo ndoa yako, kama wewe ni mwanamke au mwanaume. Sababu katika maisha ukipata mwanaume handsome anakuwa ni mvivu wa kufanya kazi. Ukipata mwanaume mpambanaji anakuwa hakupi muda, yeye ni busy na kazi. Ukipata mwanaume maskini na yeye inakuwa ni vile vile ni hasara, sababu hana kitu. Yaani maisha, ndugu zangu, hakuna balance. Balance ni nini wewe unajijengea katika maisha? Maamuzi gani unachukua? Dawa ya maisha nilichunguza ni nini? Ni kuwa tu mvumilivu, kuwa tu na subra. Ule ambao utakayempata, ili mradi sio wa kukutoa jicho, sio wa kukupiga kakuvunja, sio wa kukuumiza au kukudhalilisha barabarani. Maana kuna baadhi ya wanaume wanadhalilishanaga barabarani, anakupiga mpaka na kuburuta barabarani. Kama umempata wa tabia hiyo ni mbaya, ila kama umempata wa afadhali, ushauri wa mama lao ni kuvumilia tu, sababu hakuna choice. Mkamilifu hayupo katika hii dunia, na ukisubiri mkamilifu utazeekea kwenu. Dawa ni nini? Ni kupambana na maisha, kuwa na subra, kuijali ndoa yako, kuiheshimu ndoa yako, kuikea ndoa yako. Na mwanaume kama umempata mke, lazima kuna baadhi ya wanaume wana mdomo sana kama wanawake, na nyie wanaume wenye mdomo punguzeni midomo. Kuna mwanaume anakutukana matusi, afadhali fimbo kuliko matusi. Mwanaume naye apendezi kuwa na mdomo, we si mwanamke. Mwanaume lazima awe rijali, awe anajiamini, awe na respectful kwa mke wake, pia kwa familia. Kumzalilisha mke is not the solution, na kumdhalilisha mke sio ndo kuonekana rijali, bali na we mwanaume unaonekana huna sense.